I want tell you a story, story, story. My girlfriend.
Ah, mzigo unakwenda kwa jina la Gimmie, maana yake ni give me. Jamani, ngoma ni ngoma na nusu. Nimeisikiliza tangu jana wakati inaachiwa, cause jana iliachiwa kule Spotify, Boomplay na digital platforms nyingine, lakini leo hii imepakiwa mpaka kwenye mtandao wa YouTube. So leo hii tunaweza tukasema kwamba imetoka rasmi, na sijaona kama Diamond ameposti kitu chochote kile kupitia ukurasa wake wa Instagram. I don't know kitu gani hasa anakimaanisha hapa, pengine anataka ngoma iende yenyewe bila kuipusha. Nakwambia kwamba I want to tell you a story. My girlfriends, I swear nobody holy. I've been messing around women and money. Only your love fit control me. Anakwambia kwamba sanipe baby, ilete, gimme, sogeza, gimme, niweke, gimme all your body, gimme your waist, gimme your love, gimme dogodo. Jamani, so amejaribu kuimba kama Mnigeria fulani humo ndani. Nimependa sana mistari yake, mashairi yake, ni ngoma fulani hivi ya kuchezeka. Ikipigwa mahali hata kama ni hater lazima utikise hata kidole kuonyesha kwamba umeikubali ngoma hiyo. So ngoma ni ngoma na nusu. Nimependa kitu pia ambacho REMA amekifanya. Ni msanii ambaye right now yuko kwenye ramani kutokea huko nchini Nigeria. So mwamba ameanza kuachia jiwe moja baada ya lingine kati ya yale ambayo yaliyafanya huko nyuma. Nadhani kuna kipindi niliwahi kuja hapa nikamwambia kwamba DIAMOND Platnumz kafanya ngoma na REMA na tulikuwa hatujui ngoma ni ya nani na itatoka lini. Sasa majibu yake tumeyapata. So tusubirieni hata zile ngoma sijui na Wizkid na kina nani, basi zote zinaweza kuachiwa muda wowote kuanzia sasa. Balaa hili na REMA limekwisha achiwa, tegemea mengine mengi kuachiwa. As I told you before, ngoma ni ngoma na nusu, inachezeka ikipigwa mahali, lazima ile vibe uipate katika kichwa chako. Hata kama ni hater, nimekuambia kwamba unaweza kujikuta unatikisa hata kidole. Kwa upande wako ngoma umeionaje? Nataka nione maoni kutoka kwako. Ngoma umeionaje? Hiyo Gimmie kutoka kwake DIAMOND Platnumz akiwa na REMA. Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Ila kabla sijasoma maoni yako, naomba nisome comments za waja tatu tu nione wao wana maoni gani kuhusiana na ngoma hiyo. Naomba comment ya kwanza nisome ya huyu anaitwa Mnazaret KE, alisema kwamba another banger, wonderful music for wonderful people, DIAMOND is the goat. Huyu anaitwa nani huyu? Brian White anasema kwamba DIAMOND is still the king of Bongo Flava globally. Gonga like hapa jamani, twende sawa. Comment ya mwisho anaitwa Isaac Jaydan anasema kwamba the story of DIAMOND Platnumz is very interested. Imagine every piece being dropped by the guy is masterpiece one. Akaweka emoji ya kopa na emoji ya kuonyesha kwamba amekubali au amelikubali hilo dude. So watu wengi naona wamelikubali hilo dude. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Na lugha imezingatiwa mo ndani, so ngoma tutegemee itafanya vizuri kimataifa zaidi na zaidi na zaidi. Majina yangu naitwa Mido Simba.